Ebana Fabi on FS Sport kama kawa kama dawa, nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrending mitandaoni kote on Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kuna habari kubwa kwa hivi sasa baada ya kocha wa Simba zamani kuonekana katika nchi ya Tanzania na kuhusishwa kujiunga na viunga vya Msimbazi kurejea tena katika klabu ya Simba. Ikumbukwe kuwa Sven Vandenbroeck alikuwa kocha wa zamani wa Simba ambaye alikuwa ni kocha mwenye mafanikio. Alifanikiwa kuchukua taji la ligi ya Vodacom Premier League pamoja na kuiwezesha timu hiyo kufika robo finali katika hatua ya klabu bingwa. Alifika hadi robo finali na baada ya hapo Simba ilikuwa ikicheza na performance ambayo ilikuwa performance bora sana. Mashabiki walipenda lile biliani lilianzisha Sven Vandenbroeck, na viongozi wa Simba wanamwangalia kama Sven atakuja kurudisha ile confidence iliyokuwepo ambayo imepotea kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo Simba wanahitaji kufanya vizuri katika ligi ya ndani ili kuweza kuchukua taji ambalo lilichukuliwa msimu uliopita na mahasimu wao Yanga, pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na huku target yao kubwa ikiwa ni kuingia nusu fainali katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Sven wanamwamini kama ni mwalimu ambaye anaweza akawafanyia hivyo, manake aliweza kufanya vizuri na hakudumu baada ya timu ya Morocco kumuona Sven FC Rabat ya Morocco na kuongea na Sven na kumpa daunono, na Sven alikutimkia Morocco. By the way, kama Sven atarejea tena katika viunga vya Msimbazi atakutana na wachezaji wengi ambao waliwatumia kama Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe, akizungumzia Shabalala, amemtumia katika kikosi chake Jonas Mkude, Mzamiru Yassin. Kwa hiyo pamoja na maingizo mapya, basi Sven anaweza akaja na kitu kikubwa sana katika klabu ya Simba na Simba anaweza akafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hizo ndo habari ambazo zimetrending kwa hivi sasa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari. Pia unaweza ukalike na kucomment. FS Sport, karibu.